Baba Mungu, asante kwa ajili ya ibada ya leo takatifu mbele ya uso wako. Umetupa kibali na Bwana, mioyo yetu iko tayari kusikia, mioyo yetu iko tayari kuvikwa, mioyo yetu iko tayari kuuishwa, kuona wewe. Tenda miujiza Baba kwa mamlaka iliyo hai ya neno lako, katika jina la Yesu, amen. Tunajifunza kumpenda Mungu. Sasa leo tutaangalia vithibitisho vya kumpenda Mungu. Na leo tutaangalia kithibitisho kimojawapo ambacho kimekuwa ni kongwa. Kimekuwa ni kongwa. Na tutaangalia kithibitisho hicho ni nguvu ya kumtolea Mungu. Nguvu ya kumtolea Mungu au nguvu ya kutoa. Tutasoma maandiko moja kwa moja. Fungua Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wa 16. Yohana Mtakatifu. Tutasoma wote. Moja, tusome.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Tutasoma tena hilo andiko. Moja, soma tena kwa bidii, twende.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Sasa tunaona hapa kupenda na kutoa vinaenda sambamba. Maana Mungu alipenda. Alipopenda hakunyamaza. Kwa sababu angesema tu alitupenda akaishia hapo, mimi na wewe leo tusingekuwa hivi tulivyo. Lakini alipopenda kuna gharama ambayo aliingia kuonyesha ametupenda. Na hiyo gharama ambayo tunaiona ni kutoa. Mwambie jirani yako, kutoa ni ishara ya kupenda. Mtu yeyote anayesema napenda anamaanisha ninaishi kutoa. Hakuna namna utabeba neno kupenda alafu usiishi kutoa, kwa sababu kupenda sio maneno, kupenda ni kitendo. Bwana asifiwe. Lakini moja ya kitu cha muhimu tukiangalia hapa, huu mstari ni mkongwe, kila mtu anaujua. Tunachokiangalia hapa ni alipopenda alitoa nini? Maana angemtoa malaika isingetokea kilichokupata. Angeamua kutoa vitu vya mbingu, usingekuwa hapa. Lakini Alipopenda alijitoa yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Alijitoa yeye mwenyewe ili aonyeshe ni namna gani amenipenda mimi, amekupenda wewe. Kwa tunaona alipotupenda akutoa cha kawaida. Maana Mungu anasema akamtoa mwanae pekee. Mwambie jirani yako, kupenda ni gharama. Mtu anaposema ninapenda, huyo amejisajili kwenye madhabahu ya utoaji. Na kwa maana hiyo, kama hakuna kutoa, pendo halina uhai ndani yako. Kwa sababu kupenda ni kutoa. Hivi vitu haviachani. Unapojiona huwezi kutoa, huna nguvu ya kutoa, hiyo ni ishara kwamba pendo lako si hai. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaniambia sina cha kutoa, lakini nataka nikwambie, tunapopenda, cha kwanza kutoa sio tulivyo navyo. Cha kwanza kutoa ni sisi wenyewe. My God. Tunapopenda hatutangulii kutoa tulivyovitafuta, tulivyovikusanya. Hapana. Mtu aliyependa, aliyempenda Mungu, cha kwanza kutoa ni nafsi yake. Nafsi yako ikienda, nakwambia hakuna kitu huwezi kumpa Mungu. Kwa sababu nafsi yako ni bora kuliko vyote ulivyo navyo. Hiyo nafsi yako ndiyo imepelekea uwe na vyote ulivyo navyo. Kwa mimi ninamwambia Mungu ninakupenda, lakini kumwambia Mungu nakupenda haina maana mpaka mimi niwe nimejitoa, niwe wa kwake. Yeye awe na uhuru wa kufanya anachotaka, awe na uhuru wa kunitumia anavyotaka, awe na uhuru wa kunipelekesha anavyotaka, awe na uhuru wa kufanya lolote wakati wowote mahali popote kwenye mazingira yoyote. Mwambie jirani yako, hiyo ndio kumpenda Mungu. Kwa hiyo kumpenda Mungu ndio sababu ya kuishi. Very important. Ukumbuke Yesu alipojitoa, hakuna mtu aliyemwandikia barua ya maombi ajitoe kwa ajili yetu.
Hakuna mtu aliyemshawishi. Hakuna mtu aliyefunga 40 kavu ili Yesu aje kutuokoa. Yesu alipokuja kutuokoa ilikuwa ni utashi wake, ni utashi wake. Very important. Kwa sababu ya nguvu ya kutupenda, ndani yake kukawa na utashi, utashi mama, uhiari ndo utashi, uhiari wa yeye kujitoa kwa kulipa kila gharama kuonyesha pendo lake kwetu. Sikia, alipotupenda alifanya kila kitu kwa nguvu zake zote kwa kulipa gharama. Alifanya kila kitu kwa nguvu zake. Yaani hakuwa kama vile pale msalabani kama vile analazimishwa. Hapana. Alikuwa anafanya kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote, lakini alifanya kwa furaha, kwa sababu ilikuwa ni hiari yake. Sisi hatukujua, ilikuwa ni hiari yake. Na mtu aliyempenda hakuweka grade, hakuweka class kwamba nimewapenda walio wasomi tu, nimewapenda wenye fedha tu. Yaani Yesu kwa hiari yake, kwa nguvu zake zote, kwa maamuzi yake, kwa utayari wake, kwa moyo wake, kwa furaha yake, alionyesha penzi kwa kujitoa mwenyewe mpaka kwa mtu ambaye hana kitu chochote. Mzee aliye kijijini hana msaada. Mtoto wa mtaani hana mahali pa kukaa. Mtu asiye na jina wala heshima. Mtu asiye na maana, mtu aliyekataliwa, mtu wa ovyo ovyo. Yesu alienda msalabani akaonyesha pendo kwa mtu ambaye hawezi kumlipa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ilikuwa ni yeye, ni hiari yake, amenipenda. Kasema amenipenda. Kwa hiyo anapolipa gharama, angalia hali yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tunasema tunampenda Mungu. Sasa nataka tujiangalie tunaposema tunampenda Mungu, viwango vyetu vya kutoa. Very important. Je, tunaweza kutoa? Mi Mungu alinifundisha kutoa kwa sababu mara ya kwanza nikiwa kanisani nilikuwa sijui kutoa. Kwa nini? Nilikuwa sijajitoa kwake. Kwa kulikuwa na mambo na vitu vya kwangu ni vya kwangu. Mungu akaanza kunifundisha kutoa. Sikiliza, katika kutoa kuna nguvu inaitwa uhiari. Very important. Kutoa hakupaswi kuwa kitu cha kulazimishwa. Why?
Kwa sababu kutoa lazima iwe ni asili yako wewe, kiumbe cha pendo. Haitakiwi ionekane kuna mtu fulani ndo mtoaji, kuna mtu fulani. Kila Mkristo ni mtoaji, kwa sababu yeye ni zao la aliyejitoa. My God, alipoitikia lile zao la aliyejitoa, na yeye akapewa kuishi kujitoa. Na hakuna kitu Mkristo hawezi kutoa. My God. Sikia, kuna hali ya uhiari, haitakiwi iwe by force. Ikiwa by force, unakuwa hujatoa. Hivi hapo naongea? Hata ukitoa baraka yake hutaiona, hutaiona. Inatakiwa izaliwe ndani yako kwenye hali ya uhiari, unatoa kwa moyo wa ukarimu. Jesus. Kwa sababu kutoa ni maisha yako, ni maisha, sio ya jirani, ni maisha yako. Wewe ni kiumbe ambaye unaishi, mifumo ya kutoa imeundwa ndani yako. Yaani kitu ambacho huwezi kustruggle kwenye maisha yako ni kutoa. Huwezi kustruggle. Na waona watoaji asubuhi ya leo mbele za Bwana katika jina la Yesu. Ameitikia kidogo. Nasema tena, nawaona watoaji nyumbani mwa Bwana katika jina la Yesu. Nayaona mafuta ya kutoa yamemiminwa juu yako hata sasa katika jina la Yesu. Kutoa haitakiwi kiwe kitu cha mashindano kwamba yani ndani kuna vita. Hapana. Ukiangalia Biblia inamsema mwanamke, tutamsoma. Fungua moja na mimi kitabu cha Marko 12. Tutasoma hapo mstari wa 41 mpaka 44. Very important. Tusome moja, twende.
Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake, akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia.
Bwana asifiwe. Sasa nataka uone kwamba tunapotoa utakiwi kuwa na hali ya kushindana. Hapana. Inatakiwa iwe smooth. Mwambie jirani yako smooth. Moyo hautaki kwenda mbio inapofika swala kutoa. Utakiwi kuwa na pressure. Mwambie jirani yako, umewahi kupata pressure wakati wa kutoa? Kuna kitu nakwambia, utoe yote hiyo, utoe yote hiyo, utakula nini? Utakunywa nini? Utavaa nini? Watoto wanaenda shule, kodi ya nyumba. Hey. Sikia. Cha kwanza Mkristo ni kuliishi agano la kutoa. Alafu vingine vyote vinasimama. Agano la kutoa likikwama, utadumu kuwa muhitaji.
Huyu mwanamke mjane, tukifika mbinguni inabidi tumtafute. Kwa nini? Hadithi yake haikuisha. Kwa sababu tunaona kwamba mbingu inafuatilia utoaji wetu. Leo tumepewa utaratibu namna ya kutoa, sijui anzia kulia. Mimi nataka nikuambie, waanzie kushoto, waanzie kulia, lakini mbingu inajua kila mmoja anachotoa. Hata uchukue hiyo hela uifunge funge, unaifunga machoni pa wanadamu wasione, lakini mbinguni hiyo unaotoa iko wazi. Ndio maana kila aliyetoa alijulikana ametoa nini na ametoa kwa nia gani. Kilichomvutia Yesu ni kwamba huyu mwanamke kwanza alionekana anaishi kwa imani. Pili, aliamini kwamba yeye amejaa utajiri wa uungu ndani, aishi kwa kile alichonacho mkononi tu. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke alionyesha kwamba tegemeo lake sio kile alichonacho mkononi, tegemeo lake ni ile mito isiyokauka, mito ambayo ni Roho Mtakatifu, yeye ambaye haishiwi wala hapungukiwi. Tofauti ya huyu mwanamke na wengine, kwa sababu sadaka ya huyu mwanamke ilipata kibali, lakini sadaka za wengine hazikupata kibali. Kwa nini? Kwa sababu, oh God, wale wengine walimtolea Mungu vitu wasivyovihitaji. Unanielewa? Yaani unamtolea Mungu mabaki, masazo, vitu ambavyo havishiki moyo wako, vitu ambavyo havikuvutii, vitu ambavyo havikupendi au vipendi, vitu ambavyo havikugharimu. Nitarudia hicho kieneo. Hao wengine walikuwa na fedha na mali, lakini walihakikisha God kile ambacho hakifai, hawakihitaji, kile ambacho hakipendezi machoni pao, hakivutii mbele yao, kile ambacho ni ziada, hakina maana, ndicho walicholeta kwa Bwana. Huyu mwanamke alitoa kile ambacho ni hitaji lake yeye, ni cha thamani kwake yeye, ni kitu ambacho ni cha lazima kiwepo ili aishi, lakini alikitoa. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe ni mtoaji. Mwambie usikimbie neema yako, wewe ni mtoaji. Angalia ulimwengu wa sadaka uliokuzunguka kutoka kwa Bwana, uangalie. Muulize jirani yako, wewe unajua sadaka za aina ngapi? Maisha ya wapenda Mungu yamejaa kutoa. My God. Yaani huwezi kujiepusha kutoa na wewe, haiwezekani. My God. Kwa mimi kwangu kutoa ndio sababu ya kuishi. Kama alivyo mbinguni ndivyo nilivyo. Yeye ni mtoaji na mimi ni mtoaji, na tunajua namna ya kutoa na tunajua tunatoa nini. Haleluya. Sikia, kuna aina ya kitu ukitoa akipati kibali. Bwana asifiwe. Utasoma kwenye kitabu cha Malaki.
Malaki sura ya 3, utasoma mwenyewe. Malaki sura ya 3 utaenda kuangalia pale. Bwana anasema umeniletea sadaka kipofu. God. Kumbe katika ukaguzi wake wa sadaka anatambua kwamba kuna mtu ameleta sadaka kipofu. Muulize jirani yako, uliwahi kushika sadaka kipofu? Alafu wewe unaona, alafu sadaka yako kipofu. What does it mean? Sadaka ikiwa kipofu, it means na mimi natembea kwenye upofu. Hayo ni mambo ya kiroho. Unaweza ukasema unaona, lakini once unapoleta sadaka kipofu, ina maana hata katika ulimwengu wa roho unasomeka katika upofu. Anasema unaletea sadaka kiwete, yani sadaka lemavu. Aha. Sadaka isiyo na mwendo, sadaka isiyoeleweka, imepindana. Bwana anasema naikataa, nimeikataa. Anasema mpelekee liwali, mpelekee liwali. Liwali ni nani? Ni mtu wa serikali za mitaani huko. Anasema hata liwali atakataa hiyo sadaka, kwa sababu napochukua sadaka, maana sadaka ni zawadi. Mwambie jirani yako, sadaka ni zawadi. Hakuna mtu anaweza akasema nampelekea zawadi mtu fulani, alafu ukachukua manyampara, ukachukua mazagazaga, ukachukua vitu visivyofaa vilivyobaki, vitu ambavyo hata wewe macho yako hayapendezi, ukakusanya, ukaweka kwenye kiroba, ukampelekea. Hayupo. Ukipeleka sadaka kilema, watu watasema wewe ni mchawi. Nimeanza kuongea, haleluya. Mwambie huyu mama ameanza kuongea. Kwa sio kila sadaka. Kuna sadaka nyingine inaitwa najis. Ni najis. Umeipataje? Umeipataje? Huwezi kumkaba mtu shingo pale ukapata mahela alafu ikawa sadaka yenye kibali. Kwa kuna sadaka na sadaka. Mungu ametuinua sisi ni watoaji. Na maisha ya utoaji ni tangu siku umemjua mpaka siku utaondoka. Maisha ya utoaji hayana kuqualify, kwamba hayana kugraduate, hayana mwisho. Maisha ya kutoa mpaka siku unaondoka, either Yesu arudi au uondoke kwa namna yako, utaendelea kutoa mpaka siku ya mwisho. Kwa wewe umeitwa kwenye agano la utoaji, ndio maana ni kiumbe cha pendo. Yaani ukishajua kwamba tu mimi nimepewa kupenda, ujue nimepewa kutoa. Sasa angalia, kuna sadaka Jehova, kuna matoleo. Kuna matoleo yanaitwa zaka. Very important. Kuna matoleo yanaitwa zaka. My God. Zaka asili yake ni penzi. Zaka asili yake sio sheria. Zaka asili yake ni penzi, kwa sababu zaka ilianzia kwa Ibrahim. Na Ibrahim alipoanza kumtolea Mungu zaka, nataka nikwambie, sio Mungu aliyemwambia Ibrahim nitolee zaka, lakini Ibrahim alipata ufunuo kwa nguvu ya pendo. Very important. Ibrahim Alikonsida moyoni mwake, alifikiri moyoni mwake, akasema huyu Mungu anipaye pumzi, huyu Mungu anipaye nguvu ya kufanya kazi, huyu Mungu ananilinda na mabaya yote, huyu Mungu ananipa akili, uwezo wa kubuni, uwezo wa kufanikiwa, uwezo wa kupata, uwezo wa kuinua watu ili wafanye kazi. Huyu Mungu nimpe nini katika haya ambayo ninayavuna kwa neema yake? Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. Ndipo akaona moyoni mwake kwamba nitakutolea sehemu ya 10. Ni wewe ulipigana vita yangu. Nilikuwa na watu 318. My God. Ninashindana na mataifa matano yenye majeshi ambayo yameandaliwa kimafunzo, lakini mimi hao nilionao ni watu ambao walikuwa ni wachungaji, walikuwa ni wasafisha madini, walikuwa ni waangalia mashamba yangu, walikuwa ni watunza mifugo yangu, walikuwa wanaangalia nyumba yangu. Hawa ni watu wamenizunguka, lakini walipoenda vitani watu 318 waliangusha majeshi ya mataifa matano. Ibrahim akapata na ufunuo. Kwa zaka haijawahi kuwa sheria, ni swala la kumpenda Mungu. Apostle Nyakula Ndege anasema mtoa zaka inakuaga hivi, kanuni yake ya Apostle Ndegi anasema tunapotoa zaka inakuwa kwamba moyo wa penzi ni 100%, ninachokitoa ndo 10%. Moyo wa penzi 100%, ninachokitoa 10%. Jesus. Kuna sadaka nyingine inaitwa malimbuko. Very important. Malimbuko ni swala la kutambua nani ni msingi wa maisha yako, nani ni chanzo. Nataka nikwambie, mtu anayejenga nyumba, cha kwanza kuangalia ni uimara wa msingi. Sasa mimi nataka kumtambua, nataka nimtambue Bwana kwamba Bwana wewe ndiye mwanzo wangu wa mwaka 26. Je, namtambua tu kwa maneno? My God. Kwa mimi natoa zao langu la kwanza nalilaza mbele za Bwana ili Bwana alale kwenye maisha yangu kama msingi wangu wa mwaka 26. Nitarudia hapo. Ninapotoa limbuko, nataka kumuonyesha Bwana, wewe ni wa kwanza, wewe ndiye msingi, wewe ndiye chanzo. Siendi bila wewe, sifanyi bila wewe, siingii bila wewe, sina mtu nayemkusanya bila wewe. Wewe ndiye hekima yangu na nguvu yangu na nuru yangu na hatua zangu. Wewe ni kila kitu. Sawa, nimeomba, lakini hatua gani ya imani naifanya? Kwa nachukua zao langu la kwanza nalipeleka kwa Bwana. Nikipeleka kwa Bwana zao langu la kwanza, namwambia Bwana, zao langu la kwanza hilo. Kwa hiyo wewe chukua zao langu la kwanza, mimi nipe wewe uwe wa kwanza kwangu. Ndo manake. Na hiyo ni ishu ya kupendana. Hilo ni swala la kupenda, sio sheria. Ni swala la kupenda, ni swala mafunuo. Mwaka una mambo mengi, Yehova. Kuna watu wameshaenda, wamefanya kafara nyingi, wamemwaga damu nyingi, wamechinja vitu vingi, wameingia gharama nyingi, wamepanda vitu vingi. Wewe kwenye maisha yako, kitu gani ni msingi wako? Naongea na kanisa la asubuhi. Mwambie jirani yako, kupenda ni kutoa. Kuna hizi sadaka Unaweza ukazoea kwa sababu ni every Sunday, every Sunday, every Sunday. God is not for everything. Mungu hachukui chochote. God is not a dusty bin that you can rush anything before him. No. Mungu ni wa thamani. Amebeba uhai wetu. Amebeba nguvu zetu. Mimi nakwambia tulivyo navyo vyote ni kwa sababu yeye anatupa pumzi, anatupa akili, anatupa ujasiri. Hata ukiamka asubuhi miguu inapishana hivi, ni kazi yake. Unaweza ukaamka asubuhi miguu yote inaenda pamoja au haiendi, lakini ni neema ukiona miguu inapishana, mikono inapishana. Ukifungua macho yanafunguka. Kuna watu wamewahi kulala wakaamka wanaangalia hawaoni. My God. Kwa unavyokusanya, lazima heshima irudi kwa Bwana. Bible inasema mheshimu Bwana kwa mali zako. Tusome hapo. Tusome Mithali 3 mstari wa 9. Tusome moja twende.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Turudie tena tusome.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Mungu anasema mheshimu. Mheshimu. Ina maana unapomheshimu, unachokileta kwake lazima kiwe unique. Heshima unique, kitu chenye upekee. Haleluya. Unachokileta kwake, namba 2, lazima kiwe ambacho kinapendeza. Kinapendeza. Not everything. Kuna vitu tukivileta havimpi heshima. Na tunachokileta ndio kina reflect, kina akisi maisha yetu. Wewe unataka kuheshimiwa, mpe Mungu heshima kwa mali. Mungu haambiwi shikamoo. Mungu anataka heshima ya kitendo, na anakuambia ni heshimu kwa mali zako, sio chochote. Kuna vitu ukivileta havimaanishi heshima. God, hallelujah. Mwambie jirani yako hapo, leo umeleta kitu cha heshima kwa Bwana. Umeleta kitu cha heshima kwa Bwana. God. Unapoleta kiwe kitu kina harufu nzuri. Kiwe na harufu nzuri. Unapoleta kiwe cha thamani, cha thamani machoni pako, cha thamani machoni pako. Yule mwanamke alikuwa na senti 2, lakini ndio kitu kilikuwa cha thamani. Msuya, unanisikia vizuri? Kitu cha thamani. God. Thamani hapa inatofautiana. Kila mtu hapa ana thamani yake. God. Kila mtu ana mtazamo wa thamani kulingana na maisha yako. Cha thamani kwangu kinaweza kiwe cha thamani kwa mwingine, lakini Mungu anaponiangalia anajua huyu mtu, huyu mwanamke ameniheshimu, kaleta cha thamani kwake, na Mungu kwake inakuwa cha thamani. Kama hatutoi, hatuishi. Hatuishi. Tunaishi viwango vya chini kabisa. Adui anatutesa. Hapana. Lazima tukamate wingu letu. Sisi ni watoaji. Lazima tukamate wingu letu. Tunapozungumzia kutoa, lazima uwe na historia. Uwe na historia.
Kwamba mimi kutoa ni maisha yangu, kuwa na historia. Haleluya. Usikubali yani ukawa mdogo, mnyonge kwenye utoaji. Usikubali. Tukienda mbinguni tutasimama na kina Ibrahim. Ibrahim alikuwa mwanadamu kama sisi. God anatembea, anavaa kama sisi, anafikiri kama sisi, anawaza kama sisi, lakini alitoa. Alitoa. God. Muulize jirani yako, umewahi kutoa mbingu ikashangaa? Muulize, umewahi kutoa mbingu ikashangaa? Unajua utoaji tumeuchukulia tu bora liende. God. Tutasoma hiyo scripture ya mwisho ya Ibrahim ili tuone. Fungua pamoja nami Mwanzo 22. My God. Tutaanzia hapo mstari wa 3. Tutasoma hapo kuanzia mstari wa 3. Moja tusome. Do.
Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Aha, ngoja. Naomba tusome wote. Moja, tusome tena mstari wa 3. Twende.
Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, na akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Sasa unaona Mungu tu anamwambia Ibrahim, nataka umtoe mwanao mpendwa Isaka, very specific, awe dhabihu ya kuteketezwa kwenye mlima Moria. Asubuhi na mapema, hamna mjadala, hamna mashindano, hamna hofu, hamna mapambano, hamna chochote, yani hakuumwa. Kwa nini tunazungumzia kwamba hakuumwa? Angalia anachotoa. Alafu alikuwa kama sisi. Alikuwa na akili hizi. Lakini huyu mtu hakuumwa. Nataka umwambie jirani yako, hakuna sadaka atakao kuambia Mungu ya kufanya ulazwe. Mwambie. Mwambie hakuna sadaka itakupa homa. Mwambie hakuna sadaka italeta magonjwa kwako. Mwambie hakuna sadaka itakupa kukosa usingizi. Maana Bible inasema Ibrahim aliamka, ina maana alilala, akaondoka. Jesus. Angeenda akauliza, hivi kweli kweli hivi inawezekana? Hii ni sauti ya Mungu kweli? Huyu Mungu ni mkatili, kwa nini kaniambia hivi? Mimi siwezi jamani, ninaumwa. Akaanza kulialia pale. Ibrahim hakulia. Alipouona mlima akawaambia aliongozana nao, subiri hapa, tunakwenda kumfanyia Mungu ibada. Kumbe kutoa ni kumfanyia Mungu ibada. Ibada sio kuimba tu, kuimba ni kipengele. Jesus. Akawaambia nisubiri. Wakiwa wamepanda, wamekaribia, wako yeye na Isaka. Isaka anauliza, baba yangu, tunakwenda kumtolea Mungu dhabihu. Yuko sadaka, sadaka kwa ajili ya Bwana yuko wapi? Jesus. Ibrahim anajibu kiufunuo. Ukisoma hii ni kiufunuo, kwa sababu mtoto anauliza mwana kondoo yuko wapi?
Ibrahim anajibu kwamba Bwana atajitwalia, atajipatia. Na ndicho kilichotokea. Sikiliza. Ibrahim anakwenda, mwanakondoo hajaonekana kwa macho. Hajaonekana kwa macho. Alichonacho ndicho anachotoa. God. Mwanakondoo hajaonekana kwa macho, lakini alichonacho ndicho Isaka, ndicho anachotoa kwenye madhabahu. Akapanga madhabahu bila hofu, bila kilio, bila kukata tamaa. Akapanga madhabahu. Alipomaliza akaichukua sadaka. Huu moyo ulikuwaje? Kwa nini alikuwa na uwezo huo? Leo nikiambiwa nitoe milioni naumwa. Jesus. Apostle Ndegi anapenda kusema, anasema kuna mwingine hela anazo, lakini anapenda tu kuziangalia tu, anaziangalia tu kwamba na milioni 50 benki. Sikia, faida za kutoa ni nyingi, leo hatuwezi kuziongea. Faida za kutoa ni nyingi. Angalia maisha ya Ibrahim, hayana magonjwa. Hayana magonjwa. Jesus. Yamejaa matisho, yamejaa nguvu, yamejaa furaha. Lakini kuna maisha nyuma. Kuna maisha. Huyu mtu anaitwa mtoaji. Alipofanya hicho kitendo, yani moyoni Ibrahim alikuwa amemtoa Isaka kabisa. Alikuwa amemtoa Isaka kabisa. Tusome Waebrania 11 mstari wa 19. Soma.
Kwa imani
Moja tusome. Soma.
alikaa ugenini katika ile
19, 19.
akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano.
Yaani Ibrahim yeye alikuwa na consideration, alikuwa na mafikara ndani yake. Kwanza aliangalia huyu mtoto alivyopatikana. Amen. Huyu mtoto nilimpata kwa nguvu zangu. Huyu mtoto nilimpata kwa sababu mimi nilikuwa ni bingwa. Ibrahim akajiona huyu mtoto alimpata kwa nguvu za Bwana. Jesus. Na ndivyo ilivyo. Nataka nikwambie, kila tulicho nacho hatujawahi kukipata kwa uwezo wetu. Kwa sababu Biblia inasema Mungu ndiye atupae nguvu ya kupata utajiri. Kila tunachokipata kinatokana na neema yake. My God. Ndio maana ukisoma wale wa Korinto, ukisoma wa Korinto 8, wa Korinto wa pili 8, utaanza kuona wale watu wa Korinto walipotambua neema hii walitoa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. My God. Walitoa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Yaani hawa mimi nilitembea kwenye upako wao. Kwa sababu kuna siku nilikopa, nikatoa kwa uwezo wangu, lakini nilizidi uwezo, nikakopa kwa ajili ya Bwana. Wafanyakazi wengine waliokuwa wanafanya kazi na mimi walipoenda kukopa, wakanunua magari, wakajenga manyumba, wakafanya vitu vya kuonekana. Mimi nikawa nimemtolea Mungu sadaka ili aweze Bwana kujipatia vyombo madhabahuni. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa Ibrahim akaona, Oh God, kwamba nikimtoa Isaka jinsi alivyokuja, kwa sababu mifumo yangu mimi, miundombinu yangu ya uzazi ilikuwa imekufa, na ya Sara miundombinu yake ya uzazi imekufa. Lakini Bwana alifanya kazi ya kuuisha yeye mwenyewe. Asingeuisha hata mifumo hii isingeweza kumleta mtoto. Akasema, kwa hiyo Bwana aliyemleta huyu mtoto kutoka katika hali kila kitu kimekufa akauisha, anaweza tena kumtoa huyu mtoto ambaye namtoa sadaka awe tena hai kutoka kwa wafu kwa nguvu zake. Kwa alikuwa ana pressure, ana hofu, kwa sababu anamjua Bwana uweza wake. Yaani wewe ukimtolea Mungu gizi shataraba. Usiwe na picha unafilisika. Usiwe na picha ndio kwamba sijui utachekwa, sijui utachanganyikiwa, sijui utapoteza, sijui utakosa. Hiyo ni mentality ya watu wa dunia. Lakini sisi tunaomtolea Bwana tuna mentality kwamba tunapotoa Mungu aweza kuzalisha vyanzo ambavyo hata mwanadamu hajawahi kuviona. Sikia, kuna baba mmoja anaishi Ikunda, Mombasa. Alipopata mshahara wake akauweka mezani, akatoa zaka, akatoa hela ya kula, akatoa nauli za watoto. Alipoenda ada haiwezekani, alipoenda kodi ya nyumba haiwezekani, alipoangalia matibabu ya mke wake hayawezekani, alipoangalia hela ya kumtumia mama yake mzazi haiwezekani. Ndani yake pakazaliwa akasema hela hii kwa kuwa haitoshi mahitaji yangu na matumizi yangu, hii hela yote ni mbegu, hii hela yote ni mbegu. Akaichukua hela yote, akutoa popote, akaichukua hela yote akaipeleka kanisani. Aliporudi nyumbani akamwambia Bwana, sasa wewe ndio nakuishi, wewe ndio hela yangu, wewe ndio matumizi yangu, wewe ndio utajua watu wangu wanaenda shule, mimi hapa nalipa kodi, watoto nalipa kodi, nalipa ada, nalipa matumizi, nalipa nini, nalipa nini, nalipa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu alikuwa na shamba. Alipoenda shambani, vile analimalima, analimalima, analimalima. Ikunda ni sehemu haina maji. Watu wa kule kwa sababu kuna bahari, kwa hiyo wana refine maji ya bahari, wanayasafisha ili wayatumie kwa ajili ya kunywa, lakini maji ya bahari chumvi yake ni kali, kwa hiyo hayawi maji matamu ya kufaa. So akasema, hapa mbona kuna unyevu? Hapa kuna unyevu. Akaendelea kuchimba, akaendelea kuchimba, anaona maji yanazidi kuja, maji yanazidi kuja, maji. Akaenda akatafuta mtu akamuonyesha. Sasa pale palipochimbwa yakatokea maji ambayo Ikunda nzima hayapo, maji matamu hayana chumvi hata kidogo, maji Mombasa nzima hayapo. Jesus. Sikia. Akajoin na watu, watu wakaanza wakachimba kisima, wakaanza kuzalisha maji, magari na magari yanakuja kununua maji pale, yanasambaza Ikunda nzima, Mombasa nzima. Huyo mtu akawa milionea mpaka leo. Aha.
Mwambie mimi maisha yangu, jiambie mwenyewe, mimi maisha yangu ni kutoa. Jiambie kwa sauti, mimi maisha yangu ni kutoa. Siwezi kutengwa na utoaji. Nitatoa mpaka senti ya mwisho, kwa kuwa hayo ni asili yangu. Jiambie kwa sauti, sema hiyo ni asili yangu. Kuanzia leo ninakataa kila roho inayoniinukia kunizuia kutoa katika jina la Yesu. Madhabahu iliyoinuliwa kuninyima haki yangu ya kutoa, leo ninaihukumu na kuivunja kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya uchoyo, nakataa roho ya uchoyo, roho ya umimi naikataa sasa kwa jina la Yesu. Leo hii naachilia mafuta ya kutapanya, naachilia mafuta ya kutapanya, naachilia mafuta ya kutapanya, naachilia mafuta. God, mpigie Bwana makofi. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, siri ya kutoa leo imezama kwenye viini vyangu, imeingia kwenye vina vyangu, imeingia kwenye malango ya moyo wangu. Leo nimeungwa na kuwa kitu kimoja na neema ya kutoa. Ee Bwana, majira yangu ya kutoa yametimia, yametimia. Nakataa leo udanganyifu wa ulimwengu unaonizuia kutoa. Nakataa leo madhabahu ya umasikini inayoninyima kutoa. Nakataa leo misingi mibovu iliyoinuliwa vizazi na vizazi inayonizuia kutoa. Na yalaani maneno yaliyotamkwa juu yangu yanayosema sitaweza kutoa. Mikono iliyokunjwa leo naikunjua kwa jina la Yesu. Ninakataa leo laana ya kutokutoa kwa jina la Yesu. Naondoa giza lililotumwa juu yangu, naondoa ukuta ulioinuliwa juu yangu nisitoe. Nakataa leo kujiona siwezi kutoa kwa jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, leo ninainuka, leo ninainuka, ninaishikilia madhabahu ya utoaji, ninaishikilia neema ya utoaji. Baba, naomba leo zalisha moyo wa kutoa, zalisha nguvu ya kutoa, zalisha kibali cha kutoa, nipe kutolea bila kuchoka, bila kuchoka. Anza kuomba mwenyewe. Nataka tushikane wawili wawili. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Huu ni mwaka wa uamsho. Ndivyo uamsho unavyoumbika. My God. Muulize jina lake ni nani? Utaomba kwa jina lake. Mpande kwenye neema ya kutoa. Mvike vazi la kutoa. Inua harufu ya kutoa ndani yake. Dhamiri ya kweli ya kutoa. Muinue kama asili yake ni kutoa. Anza kusema. Anza kusema, tamka kwa ujasiri.
Yes.
Mwangalie usoni.
Kama tulivyoshikana mikono.
Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Leo nakuinua. Sadaka kipofu, kiwete, sadaka kiziwi, sadaka najis, sio sadaka yako. Kuanzia leo utatoa sadaka sadaka yenye nguvu, Ya kukutambulisha sadaka iliyojaa neema. Hiyo ndio sadaka ya uthamani inayokaa kwenye moyo wako kwa ajili ya Bwana aliye wa pekee katika jina la Yesu.